Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko Chamazi, pahala ambapo Coastal Union wako hapa kwa ajili ya kujiandaa na michezo yao ambayo inaendelea Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi naitwa Elia Solomon, niko na mwalimu hapa wa Coast, Joseph Lazaro. Mwalimu, habari yako?
Safi, nashukuru Mungu tuko salama.
Kwema kabisa.
Heri.
Hali ya timu ikoje mwalimu?
Si nzuri.
Mmeanza msimu kwa kuchechemea kidogo, ni miongoni mwa timu ambazo mpaka sasa bado hazijaonja ushindi msimu 2024 25. Kuna shida gani mwalimu kwenye timu?
Shida tucheze vizuri, lakini kubwa tu tunawafanya nao jinsi tunavyofanya mazoezi training na tunavyohama kuja katika uwanja wa mechi kuna utofauti. Sasa aidha wachezaji wangu wagumu kuelewa au kuna kitu gani, lakini kubwa tu mechi hiyo ndio inatoa mazoezi. Performance haipendezi au nafasi ambayo haipendezi kwa defense kuruhusu magoli mapema, ndio tunakuja kufanyia kazi huku, lakini huku tunacheza well, tukirudi kwenye uwanja wenyewe wa tukio tunafeli. Kwa hiyo kubwa sisi tunasimama kwenye hicho. Kwa nini tunafungwa magoli ya mapema? Na ndio kilio changu mimi kama mwalimu au kama timu, tunaruhusu magoli ya mapema kupita kiasi.
Ukiangalia mwalimu, Coastal Union kwa msimu uliopita ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na defense nzuri. Changamoto ni nini hasa kwa msimu huu kwa mechi ambazo umeanza?
Mimi sikuwepo, lakini kubwa tu na timu nao pia na mabadiliko. Huenda nafasi ambayo ilikuwa inachezwa na defense mtu mmoja amepungua, labda huenda ikawa ni hivyo, lakini tuna train, tunafundisha, tatizo liko pale pale. Tatizo liko pale. Kwa hiyo kubwa hatuchoki. Sababu kwa nini niitwe mwalimu? Lazima nifanye kazi ambayo itakuwa inaridhisha na tunapata kitu ambacho tunakitaka. Kubwa nitasema kwenye kufundisha kwenye defense yetu. Tunaruhusu sana, tunaruhusu. Na kama ufungi wewe unafungwa, ligi ndio inaondoka. Kwa hiyo kubwa tunasimama kwenye defense.
Mwalimu, kwa asiyekufahamu, uliwahi kuwa mchezaji wa African Sports ya Tanga, lakini pia uliwahi kucheza kwenye klabu ya Yanga. African Sports na Coastal Union ni kama Simba na Yanga, ni watani hawa. Umecheza African Sports, umekuwa mwalimu wa Coastal Union. Kulikuwa na imewezekanaje katika hilo?
Na kurekebisha kidogo.
Ndio.
Mimi nimecheza timu zote mbili hizi hapa.
Aha.
Nimecheza Sports ndio nikaja Coast, Coast ndio nikaja Yanga. Kwa hiyo ni watu wa nje tu wanasema kuna sijui hapa hatoki mtu sijui jicho kwa jicho, lakini mpira baada ya kuwa ni kazi lakini burudani vile vile. Uhasama kwa watu wa nje sio kwenye football au kwenye pitch ya kuchezea mpira. Hilo jambo la kawaida, ubishani upo, wajadi upo, lakini nimechezea Coast, nimechezea Sports, nikachezea Yanga, nikachezea national team. Kwa changamoto za mpira zipo, ushabiki upo na upinzani upo vile vile.
Coast ya sasa unaizungumziaje kwa sababu umekuwa kwa muda mrefu Coast, kuna kipindi ambacho mwalimu alikuwa anatoka ulikuwa unaingia nini? Coast ya sasa ukilinganisha na Coast za misimu kadhaa nyuma.
Unajua kila mtu ana enzi zake. Kipindi nacheza mimi ma TV ilikuwa hakuna, timu inaweza ikaperform lakini ina mipira mitatu, mtu ana pampu nje, lakini sasa hivi kuna vitu kidogo vimeendelea. Sasa kuna faida ya sasa hivi na zamani. Mtu hawezi kuleta sababu mpira si mitatu mingapi, walimu tunafundisha kwenye TV, kwenye ubao, hivyo vitu vipo, zamani ilikuwa vipo. Sasa hivi ni wao wenyewe tu wamelenga huku. Kikubwa nacho kwa watoto wetu au vijana wetu, mechi moja
Avimba.
sisi tulikuwa tunacheza kwenye klabu miaka 5, performance yake ni hii moja. Sasa kuna vishawishi vingi sasa hivi, kuna vishawishi vingi. Kama watu tulia, mtu mwaka mmoja atakuwa ni huyu, mwaka unakuja atakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo watulie. Hivi vipaumbele ambavyo wamevipata vijana wavitumie ili viwe tija kwao na viwe faida kwa timu na kwa taifa na kwa wao wenyewe. Visipite tu. Lakini zetu sisi hapa tulikuwa na faida kubwa tu, walimu wetu walikuwa hawapati tabu, wachezaji wetu walikuwa wanajielewa. Sasa hivi ukipanga koni hapa wakiwa wamefika 20 tu hapa, wana maneno ajabu ajabu wanasema huku, hii sasa JKT, hii riadha tofauti na sisi. Alama zote zina alama miguu hizi. So wachezaji tulikuwa tunakimbia. Sasa hivi barabarani ukiona utakuta mabox wanakimbia. Sasa tofautisha enzi. Sisi tulikuwa tunajali na timu inakuuma, sio sasa hivi.
Mwalimu, umekuwa sehemu ya ukuaji wa LAMECK LAWI kuanzia kwenye timu za vijana mpaka sasa amefika kwenye hatua ya senior team kwa maana ya Coast. Unaonaje ukuaji wa Lawi kwa sasa?
Mimi nasema kutoka moyoni mwangu, Lawi labda tumwachie Mwenyezi Mungu. Lakini unavyofanya Au unachopanda ndio utakachovuna. Basi Lawi anavuna matunda yake. Mimi sikumtrain kupita kiasi. Amekuja Lawi kidogo ndio kama vile unavyomuona. Sisi tumempiga msasa tu na anakubali kufundishika na anakubali kuona kuwa hawezi, anataka kuweza. Kwa hiyo nasema tumwachie Mungu ampe uzima tu, atafika mbali kwa sababu anataka. Mtu anakuonyesha watu wamelala, anaamka saa 12, anatafuta mtu wa jimu, anafanya mazoezi. Kwa nini asiwe vile? Kwa hiyo mwenyewe anajijali na mimi lazima nimjali. Yule mtoto anataka, namsaidia. Kwa hiyo mtu kwanza angalia we mwenyewe kwanza, mwalimu ndo atakusaidia tu.
Potential gani nyingine ya wachezaji ambao unaona kwamba kwenye kikosi chako kwamba hii ni potential, ni tunu pengine kwa taifa?
Mimi nao kama goalkeeper wangu Chuma, shaikuwa under 20, mwenzie Lawi Bakari yuko under 20 na wengine ambao wote under 20 nao kwa timu yangu. Kwa hiyo hao nadhani itakuwa ni tunda kutoka kwa Coastal Union. Na wanataka.
Mwalimu, tumezishuhudia Yanga, Simba na Azam, quality ya wachezaji ambao wamekuja wa kigeni kwa ajili ya kuongeza hamasa kwa wazawa. Nini unakiona kwa wachezaji hawa kina Stephane Aziz Ki, kina Prince Dube, wanaleta chachu kwa wazawa?
Chachu ipo. Tulidhania kuwa wachezaji wetu watakuja kupotea. Hapana, kwanza naanza na Mzize Young African. Huyu kijana wa Simba juzi amefunga goli la 3, nani huyu Barua, tulikuwa na Coastal Union. Sasa wale wanakopu wanaiga, faida yake ni ile, tusikatae. Ukikataa challenge alafu ukishindana na mtu, ushindani wako ndio utakukuza wewe. Kwa hiyo nasema kwa Mzize tumepata mtu kupitia kina Pacome. Huyo Barua wako akina nani pale. Kwa hiyo tusikatae watu wanakuja, watatusaidia sisi na vilabu vyao vile vile.
Kwa kumalizia mwalimu, kwa muda wako una kipi cha kuambia mashabiki wa Coastal Union ambao wanakutazama?
Mimi kubwa kusema kweli ni aibu. Ni aibu kwa nafasi ambayo tupo. Mimi kama mwalimu inanigusa, lakini sichoki, na wao pia wasituchoke, ambapo mimi sichoki na wao wasichoke vile vile. Tutafika ambapo wanataka wao. Na wachezaji nao wajue vile vile kama mzigo ambao niko nao mimi na wao wanao. Mimi nafundisha mwisho wangu pale, nimechorewa tu pale. Mwalimu unavuka, wao wana dakika 90 hapo. Kwa hiyo wajua na mzigo mkubwa vile vile, kuna watu wataka kufurahi, watu kwa nyuma yao wanatoka Tanga wanakuja hapa na ngoma zao. Kwa hiyo waone, wape furaha wale washabiki kule Tanga.